Nataka Watanzania tena wasikie kwamba nimepokea kwa niaba yao shilingi za Kitanzania bilioni 10 na milioni 487. Tunawashukuru sana sana. Tunashukuru benki na niwahakikishie benki yenyewe, lakini niwahakikishie Watanzania. Kazi yetu sisi Wizara ya Fedha ni kuelekeza hizi fedha za Watanzania kwenye maeneo ambayo yatakwenda kuboresha maisha yao. Na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nipokee pongezi za Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri sana anayofanya ya kuongoza taifa letu na kusimamia sekta ya fedha mpaka tukafika hapa. Mnakumbuka sana wakati aliposhika uongozi wa nchi hii alivyosisitiza umuhimu wa taasisi zetu ambazo serikali na hisa kufanya kazi vizuri na kutoa gawio kwa Watanzania. Kutoa gawio inaashiria kwamba kama ulivyosema benki imeendelea kufanya vizuri sana kiutendaji na inatupa moyo, inawapa moyo wa Tanzania kwamba hawakuwekeza pabaya, waliwekeza mahali pazuri. Kwa hiyo inatupa hamasa mimi na wanahisa wengine kuendelea kuhakikisha kwamba hii benki inakuwa zaidi, inapeleka huduma nzuri kwa wananchi wa Tanzania ambao ndio wenye mali. Na Mheshimiwa Rais, na mimi kwa nyakati tofauti tofauti nimekuwa nasema ni changamoto ambayo wananchi wetu hasa wa kipato cha chini wanashindwa kukopa ili waweze kuwekeza kuboresha na kukuza biashara zao. Na sababu kubwa ni riba. Sababu kubwa ni riba. Riba za mabenki yetu bado ziko juu. Sasa pamoja na hatua ambazo tunazichukua kupitia Benki Kuu, lakini mabenki yanayo wajibu mkubwa tu wa kufanya ili hizi riba hatimaye ziweze kushuka. Bado niombe management muangalie kwa jicho kali gharama zenu za uendeshaji kama mabenki, lakini vile vile muangalie na hasa mtendaji mkuu wa NMB, muangalie sana sana kusimamia taratibu za ukopaji ndani ya benki. Nikisikia mimi huwa sio mpole sana, na ni bahati nzuri sijasikia, lakini yako mabenki ambayo bado hayafuati taratibu za ukopeshaji. Wanakopesha watu ambao hawastahili kukopa, ziwe ni taasisi. Tumieni mfumo ambao Benki Kuu imeweka na sasa tunaulazimisha kwa sheria kuhakikisha kwamba mnatumia data bank ambayo ina historia ya wakopaji. Sio unakopa ovyo ovyo tu, hapana. Bado wananchi wetu wengi hawafikiwi na huduma za kibenki. Mtumie zaidi huduma zinazotembea, mobile services.
Kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita, takriban bilioni 118 zimeshalipwa serikalini kama gawio. Bilioni 118 katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Sisi tunalijivunia sana hili na tunajivunia benki yetu na benki ya serikali.
Benki ya NMB kwa kweli ni benki kubwa hapa Tanzania, na kwa muda mrefu kama mwenyekiti wa bodi alivyosema, benki imekuwa ikiongoza kwa kupata faida kubwa. Benki ina matawi zaidi ya 230 sasa hivi, mawakala karibia 7,000, ATM zaidi ya 800, Na inatawi katika kila wilaya hapa nchini Tanzania. Malengo yetu kwa kweli ni kutoa huduma bora za kifedha kwa Watanzania wote, na kwa kufanya hivyo tunajua kabisa kwamba tutaendeleza juhudi za kuwaingiza Watanzania wengi zaidi katika mfumo rasmi wa kifedha na hivyo basi kuchangia ukuaji wa uchumi wa